Kama artist kutokea Zanzibar, kama mwanamke msanii kutokea Zanzibar, kwangu mimi ni faraja kubwa kupata nafasi hii kuperform katika tamasha hili ambalo ni kubwa kwa East Africa, na pia kama mwana, kwa sababu limenifanya na limefungua, ndio tamasha ambalo limefungua milango kwa City and the Band. Hii kama ni mara ya tatu tutakuwa tuna perform, na nikikumbuka mara ya kwanza ilikuwa haikuwa sawa, nilikuwa natetemeka, umeona? Lakini sasa hivi nimekuwa na represent Zanzibar na Tanzania in general katika matamasha ya kimataifa. Kwa hiyo uwepo wa Sauti za Busara kwa Zanzibar nahisi ni muhimu na inabidi lazima tutunze. Najua leo waziri upo unanisikia. Tunahitaji vijana tunajiajiri, na platform kama hizi ndo zinatufanya tutambulike kimataifa, tujiajiri sisi wenyewe. Naomba sana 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 serikali yetu ifike kwenye point ituwekee mazingira mazuri ya kuweza kusupport tamasha kama hili, kuweza kusupport chuo pekee kilichonifanya mpaka leo nasimama hapa, naweza kustand, naweza kujielezea kama Mzanzibari, ambayo ni Dhow Countries Music Academy. Pia napenda kuishukuru Busara kwa sababu mwaka huu imefanya maajabu. Lineup yote ya Sauti za Busara wa mwisho wamewekwa Wazanzibari na Watanzania. Ashikibaya ubaya ubaya sana, ashikibaya ubaya ubaya sana, oh, ah, ah, tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe, tamu ya shirika na pesa nitoe baya, tamu ya shirika na pesa nitoe. Jumamosi tarehe 11 jamani, saa 5. Asante.
Aya, asante sana, asante sana Siti.